Well. Hii ni RoundUp ambayo imetokea tu kwa sababu ya tukio lililotokea usiku wa kuamkia Jumatatu. Aunty Ezekiel alikuwa na birthday ambayo wanaita ni star studded event kwa sababu imekutanisha mastaa kibao, Diamond Platnumz na timu yake, Elizabeth Michael, Lulu na wengine, mastaa karibu wengi sana wamefika pale. Sasa nipo na jopo kama kawaida, inaitwa Frederick Bundala, Skywalker, Baby Sky, Rudiheri pamoja na Fundi Bisho. Guys, tulikuwa tunaangalia tukio linaruka live kupitia Wasafi TV ambapo Aunty Ezekiel ameita mastaa kibao kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na mimi niliandika kitu kimoja Instagram, nikasema kwamba makampuni mengi yameshindwa kusupport waandaaji wa tuzo, kwa hiyo ndio maana hatuna tuzo, lakini msanii ama star mmoja mwenye pesa yake ameweza kukutanisha industry yote kwa usiku mmoja katika birthday yake mwenyewe na kwa pesa yake mwenyewe. Watu wamekunywa, wamekula, wamevaa, wamedamshi, wamekula na kusaza. Si mchezo eh?
Ah, sio mchezo.
Haya, tukio kubwa by the way ambalo lime tia fora zaidi ni kwamba tutafahamu kwamba Aunty Ezekiel alikuwa na uhusiano na Mose Iyobo na ndiye ambaye amezaa pamoja mtoto wao anaitwa Kuki. Na leo ametusurprise kwa kile ambacho kimetokea katika tukio ambalo limekuwa kubwa zaidi ni pale ambapo alisema anakwenda kumlisha keki mtu special katika ukumbi. Na tukawa tunawaza, tukawa tunajiuliza guys, hivi atamlisha nani hapa?
Tukatabiri Mose.
Tukatabiri kwamba Miss of oh yeah, kwa hiyo wengine walisema Mose, wengine
Au Diamond.
Kasema Wema.
lakini akawa
Na keki walikuwa washalishwa tayari wengine, kwa hiyo ilikuwa imebaki meza ya WCB tu peke yake.
ambao wao walikuja baadaye, sio?
Wamechelewa. Yeah.
Well, hilo ndo tukio ambalo limeweza kushangaza wengi sana. So kabla tujaenda hapo, kwanza kila mmoja apate fursa ya kuzungumzia tukio lenyewe lilivyokuwa. Kwanza God
Yani kitu ambacho nimekishangaa ni hili tukio.
Inabidi yani unajua unacheka unashindwa hata kusema.
Yani in short nimekuwa shocked kwa kuona, sikutegemea kumuona baada kwenye ukumbi pale kusema kwamba MC kusema kwamba Aunty anaenda kumlisha keki mtu special. Yani it means kwamba baada ya hilo tukio walikuwa wanasubiria, na meza ilikuwa ambayo haijapata keki ilikuwa meza ya WCB. Meza ya WCB ilikuwa kwa Diamond, ni meneja wake na timu yake yote, akiingia na Mose Iyobo. Lakini kabla ya hapo Mose Iyobo wakati anaingia tu, sisi kama jopo tulikuwa tunajiuliza, hawa watu wameachana. Hii birthday Mose anakuja kufuata nini? Mbona anapenda tumeshasema kuachana vita. Mose mbona anapenda kutonesha kidonda?
Kuachana ni vita mura.
Haya majibu yote. Afu uzuri maskini bwana Aunty ndo aliongea vitu vingi kwenye media. Mose maskini hakuongea kitu chochote, anasema tu mimi bwana yule mama watoto wangu nimeachana nao, kila mtu anaendelea na maisha yake. Ile kwenda pale bwana Aunty bwana kaenda pale, sikamkumbatia Mose Iyobo bwana, kumgamzia Mose Iyobo akamlisha keki. Kumaliza akachukua kipande akaweka mdomoni kwa Mose.
kwa mdomo.
Kuweka kwa Mose mwanangu akatia mdomo pale. Mwanangu wanalishana mdomo kwa mdomo. Yaani penzi jipya town limerudiana.
Mate kwa mate.
Mate kwa mate. Unaona? Sasa nikajiuliza hawa watu waliokuwa maadui leo yamefikia hivi. Ndio nikasema jamani, wanaume wenzangu mnaonisikiliza, tafute hela.
Tafute hela.
Mimi nasemaje? Kuachana vita. Sasa kama kuachana vita, kuanza kumuona Mose Iyobo anarudiana na Aunty, ajue tu kabisa kama waliachana kwa kudhalilishwa kipindi kile, leo wamerudiana kwa mbwembwe hizo kupitia vyombo vya habari, wataachana tu, watarudi tena kule kule tena kwenye vyombo vya habari hivyo hivyo. Na ndio maana nasemaga kuachana vita. Yaani Mose Iyobo na matatizo yake na shida zake na nini, najua ni mzazi mwenzie. Na ndio maana mimi baada ya kumuona kwenye ukumbi nikasema bana sawa anatelesha kidonda, lakini ni mzazi mwenzio, lakini sikutegemea hichi ambacho nimekiona. Sasa kama alidhalilishwa vile, maana yake naamini kabisa kama Mose Iyobo angekuwa yuko financially okay, yuko vizuri, sikutegemea kama angekuja.
Unarudi kufanya nini?
Unarudi kufanya nini? Mtu ameshakudhalilisha, ameshakutema, wakutupia kibegi chako, sijui na nini na vitu vingine vyote,
Mtu ya kuzalisha kakutupia kibegi chako.
Akapata mwingine wa mbadala hapo
akapata mwingine.
Mwingine
hapo.
Yaani kwa hiyo wewe unaenda kula kombo, ingawa haina mita ile, lakini kwamba unajua kabisa alikuwa na uhusiano na mtu mwingine na akakuonyeshea, akakufanyia fujo Instagram.
eti
Leo sijui wamekutana wapi, sijui nani amewapatanisha, leo amerudi. Sasa Mose Iyobo ajue wamekaa sijui miaka 4, sijui 5, sijui 6, mpaka wamefikia pale wamezaa mtoto, mtoto amekua. Kadhalilishwa, akapigwa chini. Leo wamerudiana.
Sasa ajue kabisa. Ndio maana mimi nasemaga once a cheater is a cheater. Kwa hiyo kama aliweza kudhalilishwa vile mwanzo, sasa hivi wamerudiana, wala yeye ni akae mguu nje mguu ndani. Maana sasa hivi kama wamerudiana, Moses aliondoka kwa auntie, maana yake sasa hivi wamerudiana, atamwambia bwana baby amepita yale na nini, rudi nyumbani kwangu. Arudi. Sasa kama anarudi ajipange. Maana yake wakati wowote wanawake wenyewe vivuruge hawa.
Kabisa.
Wakati wowote atamtibua tena tu. Yaani ajipange. Lakini kwa hiki nilichokiona leo, na ninajiuliza kama waliamua kurudiana, kwa nini wasingekaa wakarudiana huko tukaishia kuona? Kwa nini yani amemwacha akamdhalilisha kwenye Instagram?
Yaani
Kurudi wanarudi. Kumbuka wakati wanarudiana ninavyowaambia hivi, ngoma inaruka live Wasafi TV, watu wote tumeona.
na YouTube.
Kwa nini mrudiane kwa kutangazia umma na vyombo vya habari na MC kama aliamua kumlisha keki, si ilishapita.
Jamani, si mapenzi.
Aunty alikuwa na uwezo kwenda kubeba, jamani, those are my friends, mlete keki niende nikawalisha, angeenda kuwalisha. Lakini ameambiwa kabisa MC, na inaonekana ilipangwa kabisa kwa bwana nyinyi mchelewe chelewe. Maana yake hiyo ilipangwa kabisa exclusive.
Anayo iko exclusive.
Na shughuli imefanywa, kiki yote ya shughuli hii ilikuwa anti kurudiana na Mose, ndio
Si mapenzi.
Basi.
shughuli hii yote.
Lakini hatuna uhakika kama wamerudiana.
Jamani. Wewe mtu angekula mate vile, mtu akala mate.
Yeah. Hatuna uhakika huo.
Kwani ngoja sikia, kwa nini unasema hauna uhakika kwa kurudiana?
Sasa uhakika wewe unataka vipi hapa?
Kwa sababu kulishana pete hivyo, kumlisha mtu mdomoni hivyo, huenda they are just friends.
Kumbuka kuachana vita.
Kulishana keki.
Kuachana ni vita.
Wewe ndio unasema vita, wengine
Sasa
Vita,
hawachani hivyo.
Godi, naomba
wale si wazazi tu.
Eh?
Godi. Keki imeliwa, kila mtu katafuna na mate yakaende kuliwa. Ndio maana nauliza.
Na mziki wakacheza.
Na mziki wakacheza hivi, mtu gani ambaye uko naye kwenye mahusiano, ex wako ukamlisha keki kwa mdomo na mate akaendelea?
Na swali hapo hapo, hivi unataka kuniongoja hapo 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 untouchable.
Jamani.
Hivi unanitegemea sasa hivi leo auntie anaenda kulala peke yake na Mose anaenda kulala peke yake?
Mwatege.
Wanaenda kulala pamoja.
Kipo wewe lazima kipashe.
Lazima kipolo kipashwe. Kasha pale kashaamsha shughuli yote hapa.
Ukisikia kipo kipashe.
Auntie hawezi kwenda kulala peke yake, leo analalaje peke yake?
Mimi nimestuka vibaya.
Na wakipasha kipolo kinachofuata
Dada yake Kuki, mdogo wake Kuki.
leo Mose anaenda kulala yeye na auntie na Kuki. Kuki yuko hapa.
Jamani, lakini si ni mapenzi.
Ah, mimi sijakataa.
Mapenzi ni uamuzi wa mtu.
Na leo shemeji yangu, na leo Mose lazima kipige uno la Ayope.
Ni maamuzi ya watu.
Uno la Ayope.
Leo anaenda kulipiga uno la Harmonize au la Yope yote lile.
Ile uno pia aliyopiga kwenye Ayope. Ndio yeye anaenda kulipiga leo. Leo.
Kumwambia kwamba wewe na auntie anaonekana alimmisi kweli yani.
Yaani leo kitamchanganya leo.
Mpaka atavurugwa.
Leo msingi kiuno.
Na akienda kupigwa mziki kuna anaambia je, kesho kabisa anamwagizia na gari kabisa, kabebe vitu vyako vyote urudi.
Vyote. Maana kama sasa tupewa begi. Sasa hivi anaenda kuchukuliwa na kabisa na begi.
Jamani, alitupiwa begi kweli?
Ndio.
Eh?
Hala
Jamani, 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 hebu niacheni kwanza.
Sasa kaondoka kwa mia ana.
Mbona mnazidi kufanya kichwa changu kiume?
Kaondoka mia ana.
Kichwa kinauma kwa sababu tunajua kwamba mapenzi ni uhuru wa mtu.
Yeye na begi yake.
Unaona, ni uhuru wa mtu, na wamechagua kwamba walishane keki nani kwenye TV, kila mtu anaona. Hayo ni maamuzi yao. Na huyo aliambiwa kamchague mtu special, kamchagua mtu special, mzazi mwenzake. Wale wameshazaa jamani, mkumbuke hilo. Wameshazaa, wana mtoto, ni wazazi wale.
Ndio tunajua mama.
Ya.
Waswahili wanasema kweli mawala waachane, ndio hiyo tumeona leo.
Ehe, ndio hiyo. Sasa kama mnajua basi mapovu yasiwatoke. Mapenzi
Povu ngoja ngombe. Yaani hapa povu inayotoka ndio tunapozungumza sasa hapa ndio wanaume kwamba tutafute hela. Umeelewa? Yaani kwamba ingekuwa mtu mwingine kwa vitu, yaani kwa vituko alivyopigwa yule, matukio aliyopigwa yule. Yule. Yaani cha kufanya kwa ukiambia ni kwamba yule, yaani huwezi kuomba kurudiana, yaani wewe unatafuta mwingine mbadala wake.
mbadala wake
Lakini sasa yule kwa sababu hana hela, yaani inaonekana hata hiyo ya kusuggest turudiane alitoa yeye mwenyewe. Kwamba bwana turudiane. Lakini matukio aliyopigwa yule, kama mimi yani sasa hivi nakaa huko, miani.
Hivi kwanza tuulize swali la haraka haraka. Hivi unadhania kati ya wale wawili, hivi unafikiri Mose ndiye alimwambia auntie turudiane?
itakuwa kuna
Aunty au aunty kaenda kumwambia Moses turudiane.
Turudiane.
hapana. Sijui yani.
Wewe mwenyewe unabidi ujue.
Mwenye kisu ndo anakula nyama. Auntie kamwambia bwana turudiane. Sawa.
Je, kama lakini wale ni wazazi wale
Sasa hujakata kwani wazazi
Hatujakataa.
wamezaa, ngoja, wamezaa mtoto pamoja.
wangapi? Wazazi kibao wamezaa na wameendelea. Huyu mzazi tumezaa mimi na wewe, wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu, tulelee mtoto wetu. Mtoto atakuja wiki. Sugu amezaa na Feiza.
Lakini ana ndoa yake na Faiza ana maisha yake, mtoto anakwenda huku, mtoto anakwenda huku, lakini anarudiana. Kwa hiyo kuzaa sio ndo sababu ya nyinyi kurudiana. Wale ni wazazi, lakini uzazi huo wa hiki kilichotokea leo
Ni maamuzi yao.
sawa na sisi ndio maana tunayazungumza. Ila tunachozungumza kwamba yani auntie anakula matapishi au Mose ndo anakula matapishi? Nani anakula matapishi kati yao?
Yaani Godi, maswali yako bana mimi yanachochaga.
Ya kutosha wajibu tu.
Maswali
Nani anakula matapishi?
Mose wao wende bali bwana, ndugu yangu Mose anakuwa matapishi.
bana, maswali yako hayo.
Mose ndo anakula matapishi.
Na ndugu yetu kapotea.
Amejuaje kama anakula matapishi?
Sio wamerudiana?
Sasa sisi ni wazazi wenza wale wamezaa pamoja.
Kwa hiyo mkizaa pamoja. Kwa nini tusirudiane huko vichochoroni mpaka tuje kwenye vyombo vya habari? Mlikuwa mnataka kutangazia.
Ndio ni lengo lao wa muone kwamba tumesharudiana.
Na wamefanikiwa.
Na hapo hatuna uhakika kama wamerudiana.
Bwana.
Sio wamelishana keki tu hapo jamani.
Keki mtoto jamani.
Mimi nimekuwa shocked sana sasa.
Wewe mwafi yangu. Hivi wewe pale ile clip naomba uiangalie vizuri.
Sikutegemea auntie ataenda kumlisha Mose na keki na mdomo.
Sio
Sasa niangalie mara ngapi na wakati nimeiona wote tulikuwa tumetoa macho hapa.
sasa ndo katika kutoa macho mimi mwenzangu nikapiga na x-ray kabisa kwamba
Lakini Mose alichofanya kupiga teke fuko la hela bwana. Maana life tight.
Na hela yenyewe hamna.
Tough.
Kulaiani. Si wenyewe tuna na vibarua vyetu tunalipa mwisho wa mwezi huku nanga zinapaa. Hasa likitokea doni kama hiyo unalikataje? Afu limekuja lenyewe zima zima. Yaani lenyewe limejitafakari, limegundua kama lilifanya ushubwada limerudi tena, mimi nalikataje?
Anaweza kuwa meneja duka wapi?
Mose anawaza bata aliyokuwa anapewa good time ile pale hivi leo kaja mimi namkataa.
Right.
Akaanza na kucheza.
Na nguvu ya kucheza akacheza.
Akavua na koti.
Yaani mimi nicho.
Alivua na koti.
Na ndio maana nikwambia hivi, mimi hapa kwa akili yangu mimi
Wanaume wenzangu tafute hela.
Jamani.
na uwezo wangu
Huu mji mzito jamani.
Uji mzito.
mimi mtu nishachana naye nimemaliza.
Mji mzito.
Hivi unajua ukifikiria.
Ndio.
Yaani
Umefunga ukurasa, uwezi ukarudi tena unafuata na mimi ndio maana nikasema nilivyomuona tu nikasema hapo kuna kitu.
Unarudi tena kufuata nini? Mose hawezi kuja kwenye birthday ya auntie.
So bule huyu alikata kabisa na Mose alikata kabisa kwa auntie, alikata aposti chochote afanye chochote kwa sababu tayari alishapigwa matukio.
Mpaka kaomba po.
Kaomba poko
Live
basi
sasa
live.
itakuwa labda kuna watu behind waliwaweka wakaongea nao.
Wherever vyovyote vitakavyokuwa, kama kulikuwa na mtu, kuna watu waliowafuata kama bwana nyinyi wazazi mrudiane au nini, wherever. Sisi tunachozungumzia tuzungumzie ilianzia wapi?
njaa mbaya.
Tunazungumzia kwamba wamerudiana.
Njaa mbaya. Yaani njaa ndio nimeamini kwamba kama una hela vijana tafute hela.
Jamani.
Yaani mambo ya kudandia dandia ganda ndizi takutoa.
Mose can disappoint sana. I'm very disappointed.
Inabidi nani, hayo ndio mapenzi jamani. Unajua tatizo lenu nyinyi waga mnataka kuamulia feelings za watu wengine.
Your comments by the way.
Kwanza siamini kama wamerudiana.
Yeah.
Okay.
Moja, kwa sababu kulishana keki kwa mdomo, mdomo kwa mdomo sio ishara kwamba wamerudiana.
Sawa.
Moja.
Sawa.
Pili, kama
What if wamerudiana?
wamerudiana it's okay, kwa sababu hawatakuwa watu wa kwanza kurudiana. Kuna watu ambao wamekwisha move on. Hata kwa mfano Jux na Vanessa hapa katikati, kabla kuachana mara ya pili, kila mmoja alikuwa na maisha yake, huyu akawa na mpenzi wake, wanakaa mpenzi wake.
Na mimi Jux na Vanessa hata kurudiana siwezi kushangaa.
Baadaye wakarudiana wakaanza.
Lakini sio udhalilishaji ule aliopata aliofanya Mose.
Wewe ndio unauona udhalilishaji, lakini kwake
So mimi au
Mimi
yeye
jamii?
jamii
Ule.
si ndio? Nyinyi si mnaona udhalilishaji hivi? Kwani muonagi mtu unasema huyu jamaa pamoja na anaofanywa na mkewe mbona anavumilia bado? Nyinyi ndio mnashangaa.
mkewe tayari, yule mkewe.
Nyinyi ndio mnashangaa, lakini yeye huenda hamna idea amepitia stress kiasi gani kipindi ambacho ameachana na huyu Mama Kuki, si ndio?
Yule mkewe tayari.
Na yale matukio yote.
Ndio maana nakwambiaje ni ngumu. Haya masuala ya mapenzi ni magumu kweli kuweza kuyatafsiri kwa nje. Kwa mimi vyovyote inavyoonekana, hata kama ni kweli kwamba wameachana, wamerudiana, sishangai kwa power ya mapenzi ninavyoijua mimi. Sababu yeye labda ndio tulizo lake, na ukizingatia hao wamezaa pamoja na waona kwamba mtu aliyeandaa sherehe yenyewe
Sidoni.
yeah, ndio hivyo, na maisha yenyewe unawajua.
Ndio hicho mimi nachozungumza.
Ndio hivyo sasa,
Ndio maana
Kumbe
kwa sababu
sikia nimetoa mfano nikasema mimi na ndio maana sikia na mimi nimezungumza nikasema je,
dot haiko panazunguka tu. Karudi pale pale.
yeah.
mimi nilipo na kuajiriwa kwangu mtumishi wa umma na kimshahara changu bado naona nanga inapaa. Doni kama hilo naliachaje? Yaani mimi ningekuwa kwenye position ya Mose. Mimi ningekuwa position ya Mose.
Yeah.
Ningekuwa kama Mose tu nisingechomoa.
Si ndio usimshangae, ndio nashangaa mnamshangaa.
Ndio yani namshangaa, ndio maana naendelea kusisitiza wanaume wenzangu tutafute hela. Sababu Mose angekuwa na mawe asingekubali haya matukio yaendelee.
Na kumkataa Aunty ni kupiga teke fuko la hela. Na maisha hayo unapigaje fuko la hela?
Kwa sababu kwa kipindi kifupi sana tangu aachane na Mose, unaona na hiyo pub yake ina damshi kama kawaida, ni investment kubwa imefanyika.
Sana sana.
Tukio hili la kuandaa hivi, watu wote hao wanakuja, wanakunywa, wanakula,
Bado nathibitishia mama how
Wanakunywa.
kila kitu.
good is she is financially.
Yani pale hela ipo.
Hela ipo.
Yes.
Unaona eh? Kwa hiyo ndio hivyo, na Mose anategemea nini zaidi ya kulipwa mshahara kama dancer wa WCB? Kwa hiyo hana kipato kingine, na yeye ni mwanaume, hawezi ukahongwa, si ndio?
Hakuna kingine. Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo kama Aunty Ezekiel amepata hiyo, amekuwa na mafanikio, mambo yaende.
Mwacha kamate ganda hilo.
Afu ni safe zaidi kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu na amezaa naye mtoto kuliko kuanzisha mtu mwingine.
Kuliko kuanzisha mtu. Basi shout out to him kama
Kwa hiyo kama wamerudiana, by the way,
Kama umerudiana, shout out to.
wamerudiana.
kwa sababu huenda kwa maisha ya
Mimi kwa drama ninazozijua najua hakuna, mimi personally sio kama kwa drama ninazozijua za Aunty na Mose, mimi najua wamerudiana.
Okay.
Sio kama mimi hapa kama Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho the trainer.
Kwa mimi romance ilionekana pale.
Mimi bado hawaonyesha, siamini kama wamerudiana.
Mimi wamenishawishi wamerudiana. Tutarudi tena wiki ijayo tuone, maana penzi jipya alijifichi tutaliona kuanzia kesho.
Mimi kwa Rome umesikia? Nakwambia kwa romance niliona pale na nikapiga x-ray.
French zile zimepigwa pale, tongue to tongue kiss inaitwa ile.
Chuma kaivuta fuko la hela, kapokea ganda ile. Mwacha ategeze nalo.
Yeah. Naacha telezo nao.
Kwa mnasubiria opinion yangu. Mimi nasemaje?
Toe boko.
Jamani, huu mji mzito, ukitaka kufikiria kichwa kinauma.
Sana huu mjibu watu wa.
Yaani ukitaka kufikiria kichwa kigodi, hivi dunia inasimama lini?
Natamani kama sasa hivi kisimame tushuke wote tumwache Mose na Mose na Aunty.
Isimame tushuke. Tushuke.
Wahangaike, wakishakuwa wamekaa stable turuhusu tuisimame turudi.
Ya, isimame tushuke, alafu tuiache ende.
Wao waendelee.
Ikimaliza mzunguko wa kwanza, wa pili, wa tatu, itatuchukua.
Watufate.
Kwa staili hii, yani mimi, yani kichwa kinaniuma maana yake, yani unajua yani ni cycle inazunguka, yani jamani.
Ili tujue kwamba bwana wako vizuri au vipi. Yani I'm shocked. Yani nimekuwa ndugu zangu mnaosikiliza RoundUp, msinione tu na mbwembwe zangu naongea tu kwa sababu muongeaji, lakini nimeloa. Yani nimekuwa very surprised.
Hebu tuongee the fact ya hali ilivyo sasa hivi kimaisha, watu wanalalamika hamna hela, si ni nini. Tumeona party ya Irene kama kawaida, pesa nyingi zimetumika. Haya, tunaona Aunty pia pesa nyingi zimetumika. Guys, hawa watu wanapata wapi pesa? Yani like, mbona maisha kwa watu wengine ni rahisi sana?
Marahisi sana.
The world is not fair, bro.
Eh?
The world is not fair. It is not fair.
Angalia party hiyo mzee.
Yani the world is not fair, bro.
Eh? Hiyo ni birthday tu ya mtu.
Wewe ulinipa mfano tu wa wale jamaa wanauza Toyota, sijui Mercedes Benz, sijui na bla bla gani.
Kwamba gari zinaisha kila siku.
Alikwambia sold out. Huku watu wanalialia tena 0 kilometers.
Gari za milioni 200, 500, sold out kibao.
Sijui unanielewa eh? Life is not fair.
Angalia party hiyo, pesa nyingi, watu wanakunywa na kusaza hapo.
Yani pale watu wanakula mbuzi, wanakula wine, wanakula Hennessy, wanakunywa bia.
Tumeambiwa ya Irene Uwoya watu wameacha mishikaki, wameacha bia, wameacha, yani wamekula mpaka sio kuna unajua wewe kunaendaga harusi ukichelewa na bwana chakula kimeisha, vinywaji vimeisha, labda ununue kwa hela yako.
Wameacha sambusa, wameacha.
Watu wamekula, wamekunywa, wamesaza, wameondoka.
Mwanaume gani katika tasnia hii anaandaa kitu kama hiki?
Hakuna pale.
Asubutu.
Chumba kile kwa pale.
Yaani anamwandalia mpenzi wake.
No, yani sherehe yake binafsi.
Yaani wanaume tunajua kwamba wengi ni wabaili. Alafu hawaendekezi endekezi vitu kama hivyo. Wanawake ndo tunapenda vitu kama hivyo.
Is it fair kwa mtu kama Aunty kuandaa kitu kikubwa kama hiki? Huoni kwamba labda angepeleka pesa katika sehemu ambayo ni muhimu zaidi kama kujenga nyumba, kufanya hivi?
Unajua it's a choice. Kufanya birthday party ama kufanya nini, it's a choice.
Why?
Ni no.
Life is not fair.
It's a choice, ni maamuzi ya mtu aamue kufanya, no, aamue kwenye birthday yangu mimi nitafanya sherehe, kujipongeza mwenyewe. Kwenye birthday yangu mimi nitaenda kwenye kituo cha yatima kudonate something. Kwenye birthday yangu nitaenda labda hospitali kuona wagonjwa na au nitaenda wodi ya kina mama wazazi na nini na nini na kuongea nao na kuwapa moyo na kutoa chochote. Ni it's a choice, ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo anapoamua kufanya birthday party kwa kutumia gharama kubwa, huo ni uamuzi wake. Lakini swali ni kwamba biashara ambazo watu wanafanya, biashara hizo wanazozifanya ni zinawalipa kiasi hicho?
Na ukizingatia hivi karibuni amempa Wema gari. Tulisema, nilikuwa najua milioni 9 tu, mkaniambia ni
35 plus huko. Na ipo mpaka leo.
unaona matusi hayo.
Na ipo.
Na
Nimeiona juzi akata nampa zawadi ya duka na hela tu.
Unaona sasa.
yani ndo
Sasa imagine.
yani hii hela tunazungumza sisi ambao hatuna nazo ndo tunaipangia bajeti kwa sababu hatuna kitu.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Na ndio maana tunaanza kutafuta bajeti za watu. Lakini wenzetu kwa sababu yeye kwa sababu pale yani naona pale anaona kama katoa tu hela
Ya chai.
ya chai au
Aunty huyu amekuwa na pesa sasa hivi, eh?
yani anti kama mtamu. Na ndio maana nimekwambia hivi yule jamaa akashindwa kupiga fuko nani la teke la hela, kaamua kurudi fast faster faster kutoka jekundu kama Michael Jackson.
Na mimi ndio maana nasemaje, huko mtaani kuna watu wamekata tamaa. Unajua kuna watu walikuwa wananiambia kwenye group moja hivi kwamba yani kwamba mimi wanasema yani God wewe sasa hivi umeshakuwa team Konde Boy wewe. Umeona? Nikamwambiaje huko mtaani kuna vijana wengi wamekata tamaa. Yaani usione tu yani unajua kuna watu wanaamini kwamba labda watu waliokuwa wameajiriwa ndio hawana matatizo. Kwa hiyo mtu akiona kwamba una uwezo wa kutoka asubuhi kazini, nyumbani kwenda kazini, basi yeye ndo anakuelezea matatizo yako.
Yeah.
Kumbe sisi tulikuwa vibaruani wenyewe tuna njaa zetu tu, yani tunajua wenyewe tunavyo balance hela zetu kupata nauli ya kwenda na kurudi na kuweza kulisha familia. Sasa sisi ndo tuko vibaruani. Sasa imagine wale waliokuwa ulaiani afu hawana kitu.
Hali ikoje?
Kwa hiyo hali ikoje? Mimi nilikuwa nalipwa na access ya kupata mkopo, naona nange anapaa. Yule aliyekuwa huko ulaiani inakuwaje? Kwa hiyo wakati mwingine kuna vijana wengi wamekata tamaa. Sasa vijana kama kina Diamond, Harmonize ni vijana wanatuambia kwamba inawezekana, sio kwamba labda mpaka utokee familia ya kishua. No. Yaani ukipambana wewe kijana uliyekuwa huko mtaani, anzia hapo hapo uliposhika, kesho kesho kutwa maisha yanaweza kubadilika. Sasa unapokuja kuja unaposema dunia haiko fair, unahangaika. Sasa hivi ninavyozungumza kuna mtu anautafuta mkopo benki. Sijui unanielewa, wa kupata miaka 5 miaka 7 wa milioni 10 tu anashindwa. Lakini kuna mtu huku ana milioni 50 amewaita watu, wamekula, wamekunywa, wamesaza, wamemaliza, wameondoka. Kesho yake tena, yani wao waliosaza jana ndio wanapewa bata leo na watu wawili tofauti.
Maana wengi walikuwa kule kule.
Wengi ni wale wale waliokuwa jana. Wao kazi yao msingi wao ni nguo tu, wakachone wakavae nguo mpya, asirudie nguo ya
Yani
Wafanye makeup.
jana, wafanye makeup basi, wasirudie ya jana, ndio msingi wao.
wana Wasaudia jana, watu duniani hapo wana hela.
So wakati mwingine nakumbuka kuna mtu amekopa mkopo wa milioni 50 ameshindwa kuulipa, sasa hizi ninavyokuambia nyumba yake inauzwa. Lakini hawa Bongo Movie ndio wanafanya vitu kama hivyo. Sasa ndio maana sikia anavyosema kwamba watu wana hela wanatoa wapi? Sometimes life unaiona kabisa it's not fair.
Afu vitu wanavyovifanya
Sasa kwa sisi ambao angalau tuko kwenye media hivi vitu tumeshavizoea, tunaendelea na maisha yetu. Lakini kuna watu, yani kuna mtu anakutafuta mlo mmoja, alafu kuna mtu analisha watu karibu 200, alafu yani wanasaza. Yani ila ukiishi kwa maisha kwamba ukabiliana na matokeo na matukio kama haya, nafsi yako inaweza kupumua.
na chakula na kiacha.
Lakini ukikaa kuwawaza hawa watu, haki ya Mungu, kesho yake watu wanaweza kutoka kunywa sumu umekufa.
Hivi mimi sasa mimi ndo naelewaga wale mtu anaweza kaona hivyo alafu anaanza mkopo wake. Hivyo ufikiri kwenye Instagram ana comment nini? Ndio huyo povu linamtoka.
Sasa wale wanaokomataga shudu wale ndio staili kama hii. Yaani anajaribu kuimagine hivi mtu kama huyu hapa,
Ndio povu linamtoka.
Angalia watu wanavyokula bata.
angalia watu wanavyopata, cheki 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 nani pale cheki. Mwangalie officialini.
Official.
Watu wanakula good time. Ashakula maufiki atacheza vile katajala hajanywa.
Et.
Hebu cheki pale
Na benki ana hela.
Hatari. Huyo tu juzi alikuwa na birthday yake.
Naye la kufa mtu.
Kaa harusi.
Kwa hiyo mimi nachodobo kuambia tu kwamba vijana wenzangu tupambane. Sisi hatuangalii anti anatoa wapi hela, tunachoamini kwamba ana hela. Kama anapewa na danga, mbona na wewe uliokuwa huko ukupewa na danga? Sijui kama unasema sio, sisi tunachoamini ueleva kama danga na wewe pambana pata danga.
Bana Godi, kuna watu wana nyota ya kuku.
Yes.
Maana ukikimbizwa unakimbizwa upewe kitu.
Upewe kitu.
Mtamu upewe kitu.
Sasa hizi nyota zilizokuwa na wenzetu hawa, ndugu yangu yoyote ulipo huko pambana. Huwezi kujua leo anti kampata aliyemwezesha kufika hapo, kesho na wewe unaweza ukampata, pambana.
Yeah.
Lakini ukiifuatilia sana utaona dunia iko fair. Yaani wewe unahangaika sasa hivi, kuna anayenisikiliza sasa hivi ana ada, kuna anayenisikiliza sasa hivi ana hela kesho kwenda town, kuna anayenisikiliza sasa hivi simu yake imevunjika kioo, kuna anayenisikiliza sasa hivi mzazi wake anaumwa, kuna mtu anayenisikiliza sasa hivi kiatu chake kimetoboka hawezi kununua kingine.
Kuna anataka kubadilisha anakosa hela. Yeah. Na kuna wengine wanasomesha wadogo zao hawana hela.
Sasa akitoka huyo hawezi kulipia ada, alafu kutoka unapita Instagram unaambiwa bwana anti kafanya kufuru.
Yeah.
Ndio sasa hapa sasa hivi nimeamini Untouchable hapa nikumbusha, sishangai mtu akicomment pale kwa povu. Yaani povu linakuja automatically tu. Yaani ulitengenezi unawaza mimi na shida zangu hivi afu huyu yeye anawalisha. Lakini unatakiwa wakati mwingine ukubaliane tu na matokeo. Ndio riziki zilivyogaiwa. Ila tu ulipo ndugu yangu pambana. Lakini ukianza kuwafuatilia hiyo viumbe hela wanatoa wapi?
Yeah.
Unaweza ukawafikiria hapa ukawachizi bure. Pambana popote ulipo. Na wewe kesho utakuwa hapo.
Kama ukita, yeah, kuna wengine wale unajua natamani kweli niwe na maisha, nataka na mimi nifanye kama hivi.
Ni maamuzi ya mtu ukiamua kufanya yale anayofanya, yani kupitia njia zile ile anazopata, ehe, fanya kwa sababu ni uamuzi wako.
Yes. Wanaofanya wenzio ili kupata hivyo wanazopitia wenzio.
Yeah.
Kumgeza, usimgeze tembo kwenye mavi makubwa, utachanika msamba.
Utachanika msamba. Pambana.
Okay.
Usifanyaje? Naomba urudie tena.
Usimgeze tembo kwenye mavi makubwa, utachanika msamba.
Utachanika msamba. Pambana kijana mwenzangu popote ulipo.
Haya, mpaka tunamaliza kuongea hapa, sherehe bado inaendelea, kuna wasanii wana perform. Basi tuishie hapo, tukuachie pia wewe mwana SNS ambao umesikiliza RoundUp hapa. Una mtazamo gani kuhusiana na hiyo ambayo imetokea? Unadhani kweli Aunty Ezekiel pamoja wamerudiana?
Aunty Mo na Mose wamerudiana, na kama wamerudiana watalasti? Toa comment yako hapo chini.
Mose karudia ganda.
Mose ana slide.
Fukula hela.
Tupia comment yako, Baby Sky, Lord Harry, Fundi Show, Skywalker. Hadi next time, kwa heri.